Kajala Frida Masanja ni moja ya mastaa wa kike wanaotaja kula bata sana kutokea hapa nyumbani Tanzania. Kutokea kwenye Instagram account yake, kwenye Insta story, Kajala ameonyesha baadhi ya video na picha akionekana kufurahia zaidi katika sehemu ya vacation ambayo anatajwa amekwenda akiwa pamoja na mwanae The Real Paula wa Kajala. So kutokea katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram, Kajala ndiye ambaye anataja kuwa star wa kike ambaye anakula bata zaidi ukimtoa Irene Uwoya. Sema hawa wote pia wanaenjoy kufurahia maisha yao zaidi, lakini watu wamekuwa na hoji kwamba hawa watu wanafanya kazi gani? Maana hatuoni wakiwa na biashara wala movie. So watu wanauliza maswali mengi zaidi kwamba watu wanaomba wajibu ili waweze kupata majibu ya kutosha zaidi. Siku za hivi karibuni Mwijaku alionekana kumwattack Kajala kiasi cha kumtukana matusi mengi zaidi kwenye mtandao wa kijamii, na alimvaa na kumwita kana kwamba ni mtu ambaye hana yani akili timamu kutokana na mambo ambayo yalikuwa yanaendelea kwenye mitandao, na alimtaja kwamba ni moja kati ya wanawake ambao walisababisha yeye kufikia mahusiano yake na Harmonize, kwa maana na Konde Gang kuvunjika, yani akafikia tu hadi aka break up mahusiano yao ya kibiashara na mambo mengine ambayo alikuwa anazungumza. So Mwijaku akaenda mbali zaidi na kumtukana Kajala kwenye Instagram, kwenye exclusive interviews kwenye YouTube na nini, mambo yalikuwa mengi sana. Sasa Kajala kupitia kwenye Insta story yake ameamua kumtolea uvivu Mwijaku kutokana na sehemu ya maneno ya shombo ambayo amekuwa anayachapisha kwenye Instagram. Kama unakumbuka kwenye tukio la Marioo, Mwijaku alimwattack sana Kajala kutokana na namna ambavyo alikuwa amevaa, na yeye binafsi hakufurahishwa na aina ya uvaaji wa Kajala kwenye ile, akasema kama alikuwa amevaa kizee hivi. Maneno yalikuwa mengi sana. Kajala anaandika kwamba kuna mke mwenzangu huko anahangaika na gauni langu, mwambieni aende Beauty Point da, atajua bei, achana na maisha yangu. So ni kama anamjibu Mwijaku kutokana na namna ambavyo Mwijaku alikuwa anahangaika na gauni lile la Kajala. So alikuwa anasema kwamba ili gauni Kajala atakuwa amenunua, yani gauni la mtumba, so hakustahili kwenda nalo kwenye tukio kubwa zaidi ambalo lilikuwa linazungumzwa kumhusisha Marioo, by the way, kwenye uzinduzi wa album yake ya The Kid You Know. So Mwijaku alizungumza hayo mambo na yameenda viral sana kwenye mitandao kiasi cha kufikia hatua ya kuweza kuzungumza kwa namna tofauti zaidi. Sasa Kajala amemjibu hivyo kupitia kwenye Insta story yake katika majibu ambayo yalikuwa yanazungumzwa na maswali yaliyokuwepo yanaulizwa kuhusiana na namna ambavyo yeye Mwijaku alikuwa anaonekana kama kuweza kumtukana hivi Kajala Frida Masanja. So Kajala anamuita Mwijaku mke mwenzake. Na hii kumekuwepo na tuhuma nyingi sana, na sio mara ya kwanza kwa Kajala kuweza kuwatukana na wanaume, neno ambalo linaonekana kama kuweza kuzodoa hivi ule utu wa mwanaume, sawa eh? So aliwahi kuzungumza hivyo pia, na leo ameendelea kuzungumza na kumuita Mwijaku yani mwanamke mwenzake. Sasa sijui uthibitisho wa kumpa tag Mwijaku mwanamke, inawezekana ni namna ambavyo amekuwa anaongea hasa kuhusiana na wanawake wengine na mambo mengine ambayo amekuwa anayazungumza ya kimbea zaidi, maana amekuwa ni mtu ambaye anawaattack sana wasanii either kwa maslahi yake binafsi ama kwa maslahi ya watu wake wa karibu zaidi, kama ambavyo story mbalimbali zimekuwa zinazungumzwa kwenye vyanzo mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii. Okay, Kajala amemjibu Mwijaku. Tunasubiri upande wa pili tuone na tusikie nini ambacho atakizungumza zaidi kwenye hii diss ambayo imezungumzwa kumhusisha Mwijaku, maana Mwijaku ameitwa mwanamke mwenzake na Kajala. Sasa sijui Kajala baada ya Mwijaku kuipokea hii atazungumza nini? So drop comment yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.